Watu wanne wameripotiwa kufariki kufuatia ajali mbaya ya barabarani iliyohusisha trela lililopoteza mwelekeo katika barabara ya Suswa kuelekea Narok karibu na Nairekia Engare karibu na kivuko cha reli ya kisasa ya SGR usiku wa jana. Waliofariki ni pamoja na waendesha pikipiki wawili, mtumizi wa barabara mmoja na abiria aliyekuwa ndani ya trela hilo. Mashahidi wanasema breki za trela hilo zilifeli na kusababisha kuacha njia yake na kugonga magari mengine matatu. Vilevile, ajali nyingine ilitokea katika barabara hiyo hiyo ya Narok mnamo tarehe 28 Juni ambapo mkuu wa trafiki katika kituo cha Narok, Inspekta Mkuu George Rotich Kipchumba alihusishwa katika ajali hiyo. Chama cha madereva wa Kenya kimetoa wito kwa madereva kuwa waangalifu wanapotumia barabara yenye shughuli nyingi ya Narok Mai Mahiu.